Zanzibar yalikuwa na lengo la kumnusuru Mwafrika mweusi kutokana na utawala wa Waarabu weupe na usultani, na akasema kwamba hapa Zanzibar kulikuwa matabaka kabla ya mapinduzi, kwanza Waarabu, halafu Wahindi, halafu Afrika, na namna Kikwete anavyoikejeli Pemba kila mara akipata fursa anaikejeli Pemba. Na mimi nyinyi hamwelewi, lakini sisi tunaelewa ya kwamba kwa bara Mzanzibari yote anaitwa Mpemba kule.
Ni sana sana tu, kwa sehemu kubwa sana wanaita Wapemba kwa ujumla wao.
Hata mimi naitwa Mpemba nikiitwa kule.
Wakishaona rangi tu wasema huyu Mpemba. Naam,
Hata kama kuona rangi ukifungua mdomo wako tu
akizungumza sema huyu Mpemba.
atasema Mpemba. Kwa hivyo mimi nataka kuwafahamisheni na Rashid atakupeni ile decree za Revolutionary Council unazo, utaona pale ya kwamba mapinduzi yaliyofanywa 64 ya hapa hayakuwa vita vya kikabila kati ya Waarabu na Waafrika.
Ninazo zote zile alinipa Rashid.
Mapinduzi yalikuwa vita vya kisiasa kati ya chama tawala na upinzani, na upinzani hatimaye ukapindua, kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri kwao.
Ndio.
Wale wanaoweka silaha katika amari kuhifadhi pale pa kuhifadhi silaha hapa Zanzibar walikuwa wafuasi wa upinzani, na ilikuwa rahisi wa kuwapatia silaha wale waliopindua. Kwa hivyo utaona ya kwamba kuna upotoshi mkubwa. Sasa mimi najihukaa nikajiuliza, yule mtu pale katika lile bunge la katiba anazungumzia habari ya tumepindua kwa risasi, hatukubali karatasi, habari ya Uarabu na Upemba na Uhadimu na Uhindi na unini, ambao mambo haiapply hapa Zanzibar, yanaweza kuapply bara. Bara kuna ukabila, bara kuna ukabila. Mimi nafahamu hivyo, naifahamu bara. Mimi baba nimeoa bara na watoto wawili, mmoja yuko Arusha, mmoja yuko Dar es Salaam. Kwa hivyo sitopendelea iwe fujo Tanganyika au isiendelee, wale watoto wapate madhara.
Naam.
Hapa hakuna ukabila babu, hapa wewe tembea Unguja yote hii, hakuna mtu anatoa nasaba yake kwa mujibu wa kabila yake, jina lake tu. Sasa wanataka kuleta hisia za kikabila, hisia za kimapinduzi. Mapinduzi miaka 50 yana maana gani kukumbushana? Katika mapinduzi kumetokana umwagaji wa damu, na tunajua kamiti ya watu 14 imefanya nini hapa kati ya mwaka 64 na 72. Sote tunajua kina Hanga wako wapi, kina Twala wako wapi, kina Mdunduzi.
Hivi hao walipotelea wapi hao waheshimiwa? Kwa sababu mimi ninafahamu pia kwamba mwaka 65 kulikuwa na kitu wanaita Second Revolution ambayo ilishindikana, lakini baada ya hapo watu wengi walipotea potea sana. Ni nini kilikuwa kinafanyika?
Hapa hapajapata kuwa hata siku moja hapa mpango katika kupindua serikali. Nani atathubutu kuipindua serikali awepo Zanzibar, ndani ya Zanzibar, Zanzibar wakati ule? Wala hakukuwa kikundi nje ya Zanzibar, hata kama kingependa, ambacho kulikuwa na uwezo wa kuja kupindua.
Naam.
Kwa hivyo yule huyu anaitwa nani yule yuko katika bunge sasa hivi, katika Rashid, yule yuko katika, alikuwa balozi China,
Naam. Huyu Sefarini au nani
Mapuri
Mapuri, kaandika kitabu, umekiona?
Mapuri. Mapuri.
sijakisoma, ninatafutaje hicho kitabu?
Kaandika kitabu anasema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itaka kupinduliwa mara 14. Maneno tu babu, maneno ya propaganda na historia yote hapa ambayo inaandikwa na watu wengi waliomo katika serikali kuhusu mambo ya Zanzibar na Tanzania ni potofu.
Kuna kitabu ameandika Sheikh Muhsin kuhusu Albarwani, kuhusu kupaa na nini na kutunguliwa kwa Zanzibar, kitu kama hivyo.
Amesema nini?
Ameandika mambo mengi sana mle ndani. Sasa sijajua ni mwandishi yupi, labda babu ungetushauri sisi wajukuu zako tumsome tuweze.
Mimi naona katika watu walioandika kitabu nilokiona kina maneno ya kweli viwili.
Naam.
Kimoja kinaitwa Zanzibar Revolution, kaandika Donald Peterson, alikuwa katika ubalozi wa Kimarekani, na amesema pale ya kwamba mimi Tangu siku ya mwanzo Salim Rashid aliupinga muungano na anaonekana ana wasiwasi.
Mhm.
Siku ile imetiwa sahihi hati ya muungano.
Okay.
Ameandika vizuri huyu Donald Peterson. Wa pili Shivji, kitabu chake kile Pan-Africanism, kile kitabu kizuri, kizuri kizuri.
Ndio, pragmatism. Okay.
Japo kwa sasa hivi mwenyewe wamemshika watu Shivji, namwonea huruma mzee wangu.
Unafikiri nini kimemfanya abadilishe mawazo dakika za mwisho Shivji?
Kigeugeu, hana msimamo, lakini hatari yake kaacha maandishi mengi nyuma huko ambayo yanampinga,
Mhm. Okay.
kwa sababu katika kile kitabu chake amesema ingekuwa Tanzania ina mahakama huru
Mhm.
ingeibatilisha katiba ya mwaka 77
Mhm.
na kwa muungano batil hati yake haijapata ridhia ya Baraza la Mapinduzi, kwa hivyo haikupata ridhaa ya Zanzibar.
Ni kweli. Nakushukuru. Labda swali la mwisho kabla hatujamaliza kuweza kuruhusu, maana najua ratiba yako pia ni ina mambo mengi na hatutaki kukuchosha. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa katiba mpya. Tufanye nini kama Watanzania ili tuweze kupata katiba mpya? Na je, kwa mawazo yako, kwa jinsi tunavyokwenda tutapata kweli katiba tunayoitaka? Tufanye nini?
Sasa unajua unaliuliza swala hilo wakati mchakato mzima hatuelewe utakwendaje, sisi raia wa kawaida.
Ndio.
Baada ya mambo yaliyotokea jana pale katika lile bunge la wale wanaotaka serikali tatu kuondoka,
Naam.
lakini bunge linaendelea.
Ndio.
Naona swala hili ungemuuliza Samuel Sitta kama ataendelea na lile bunge na tujalie likaja na rasimu, haliwezi, halina thuluthi mbili Zanzibar, na hilo ndio kwa tatizo lake tangu mwanzo. Kwa hivyo ule utaratibu wote utawapa fursa wanachama wa CCM kutukana, kuleta tuhuma, kuleta mifano ambayo sio ya kweli na kuwasingizia Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume maneno wakati mwingine hata hawakuyasema, na ni wazi kabisa. Unajua, mimi nimesoma katika Citizen kama wiki moja iliyopita kwa Ngombale Mwiru anasema yawepo maridhiano kati ya wanaotaka serikali mbili na serikali tatu, kwa sababu hawatopata thuluthi mbili Zanzibar kwa sababu ya CUF. Amesema hivyo kwa sababu ya CUF. Lakini watafanya nini? Serikali mbili au tatu? Huwezi ukawa na serikali moja na nusu, inawezekana?
Wala huwezi kuwa nazo mbili na nusu.
Wala huwezi kuwa na mbili na nusu, ama iwe tatu au iwe mbili.
Sawa. Na unadhani sasa sisi tufanyeje kama wananchi ili tupate katiba mpya tunayoitaka itakayotusaidia?
Sisi tusubiri uchaguzi mkuu.
Mhm.
Bahati nzuri uchaguzi mkuu unakuja mwakani, na wale wanaotaka serikali tatu wahakikishe katika majimbo yao uchaguzi wanachaguliwa watu wanaotaka serikali tatu na wanawakataa wale wanaotaka serikali mbili, ili baada ya uchaguzi huu mchakato uanze upya kwa misingi mipya mpaka Zanzibar imepata madai yake. Kwa sababu kwa kumaliza, nasema tena na nataka wasikilizaji wanaosikiliza Tanzania bara wafahamu kwamba hapa hakuna chuki ya Tanzania bara, wala hakuna mtu anatekea mabaya ya Tanzania bara, na si kweli kama alivyosema Cardinal Pengo kwa inaweza ikawa hapa Zanzibar kama haimo katika muungano wa serikali moja ikawa itumika kama pahala pa kuihujumu Tanganyika Tanzania bara. Si kweli. Hakuna mtu mwenye hisia za namna hiyo hapa, wala hakuna ubaguzi hapa kati ya Watanganyika wana Zanzibari, wala hatuwasimbulii Watanganyika wanaoishi hapa kama wanavyosimbuliwa Wazanzibari wanaoishi bara. Wala hili si suala la jeshi, hili ni suala la katiba na sio suala la vita.
Asante sana.
Okay.
Labda la mwisho kabisa kabisa, kulikuwa na watu wanadhani kwamba ingefanyika kura ya maoni mapema Kwamba kura ya maoni watu wajadili kwamba wanataka muungano na kama wanautaka waseme wanataka muungano gani, alafu baadaye ndio mchakato uendelee.
Hapa Zanzibar Kwa aina
Hilo unalionaje?
mmoja aliosema hivyo ndugu yangu mpenzi Jaji Mark Bomani, hata waraka wake nao bedroom, chumbani kwangu nimeuhifadhi,
Naam. Ndio. Hiyo hoja unaionaje wewe?
nzuri sana. Lakini tufahamu hapa kwamba kura hiyo ya maoni muhimu ifanywe Zanzibar. Bara haina haja, kwa sababu bara hakuna watu wenye manung'uniko kuhusu muungano kama hapa Zanzibar. Inaonekana wabunge wengi wa CCM wanaowakilisha majimbo ya uchaguzi ya bara wanakubali msimamo wa chama chao na sera zake kuhusu muungano ambao ni serikali mbili kuelekea serikali moja. Hapa Zanzibar kuna matatizo, na Mark Bomani alisema na namuunga mkono sana, kabla hamjaendelea, kabla ya katiba kufikiriwa au tume kuundwa, kwanza waulizeni Wazanzibari kama wanautaka au hawautaki muungano, na kama wanautaka muungano wa aina gani.